Maanake ni kwamba siku ile, kwa maana ya ile standard na uwezo wetu tunavyocheza sisi mpira, Simba wanavyocheza, walipossess mpira, walicheza sana mpira ulikuwa kwenye himaya yao, lakini hawakuwa hatari pindi ambapo walikuwa wanakwenda kufanya nini, kushambulia. Vita hawakupossess sana mpira, ila walikuwa hatari sana walipokuwa wakielekea kwenye goli la Simba kwenda kushambulia, na ile utofauti ulikuwa unaonekana ni kwenye fitness na kwenye concentration, kwa sababu matukio mengi yalikuwa yanatokea ni kwamba Simba walikuwa umakini ulikuwa umepungua, na ilipokuwa ile battle ya one against one, Simba walikuwa wale Vita walikuwa na win.
Umepungua. Wale walikuwa wanawini.
Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo niliona yaliwaathiri Simba, si ndio? Na wakiweza kwenda kucheza nao, kwa sababu wale pia wako home, wanajua fika wanatakiwa matokeo ya ushindi.
Yeah.
Ushindi yeah, ili no sio kumaliza, kwa sababu ni mahesabu.
Wamalize game.
Kipaumbele sasa hivi kilichopo sio kucheza tu makundi, ni qualify kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Yeah.
Una qualify vipi? Moja kati ya strategy ambayo inatumika na vilabu vyote ni kuhakikisha unakusanya maximum points kwenye uwanja wa nyumbani, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na hivyo hivyo kwa yeyo, na hivyo hivyo unapokwenda away ni kuhakikisha unapata at least point ukiwa ugeni,
Yeah. Au kama unafungwa kwa idadi ndogo.
kwa idadi ndogo, umeelewa? Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu kwa Simba, sio rahisi, ni ngumu kweli kweli, na ili waweze kuhakikisha wanapata walau au wanafikia malengo yao lazima wajitoe sana, na kama umesikia upande wa uongozi wamefanya kazi yao, sio wamewapa motisha, wamewafikisha sehemu nzuri. Benchi la ufundi limewezeshwa, wamepewa kila wanachostahili kupata ili kufanya analysis. Kinachobaki ni kwenye pitch.
Ni utekelezaji. Kwa Ibenge ana advantage ya maana kwamba mechi zote mbili za Simba alikuwepo, na kama hivyo baadhi ya wachezaji ambao yeye aliwaona kama key players wa Simba bado wengine wapo, na yeye akienda kwenye kufanya kazi, na maana anatumia ile ile reference ya mechi zilizopita kwa wale wachezaji ambao wapo kwenye vile vitu ambavyo walikuwa wanafanya vizuri, lakini pia atapata na weaknesses za hao wachezaji. Kwa hivyo inaweza ikawa kwake imempa step moja mbele kuelekea mchezo wa leo, lakini kwa mwalimu kuwa mpya ndo inamchanganya, ajui namna ambavyo mwalimu ataingia kwenye mchezo husika na ataingia pia na wachezaji gani.
Nikisema naiombea dua njema Simba, dua huwa hachezi mpira. Hapa takiwa tuongelee soka. Ukiangalia kikosi cha Simba hakina sababu yoyote ya kuombea dua ndio ipate matokeo. Timu inajionyesha kwamba hii timu inajua mpira, inaenda kupata matokeo. Sasa Simba amecheza na Azam, wanapata nafasi 9, wanapata goli 1. Alafu nasema niombe dua, nafasi 9 za kutengeneza clear chance. Unaenda klabu bingwa kwenye ligi ya Tanzania unapata goli 1. Alafu nasema tuombe dua ikaifunga AS Vita. Dua ile kumwombea nani kapata matokeo?
Inaweza ikaanza kwako leo.
Hapana, mnyama anakufa tu. Hana timu ya kupambana.
Bwana mnyama wanyama, mmemsikia anachokizungumza.
Tumemsikia anachokizungumza na hayo ni maoni yake, sababu ni mshabiki wa Yanga. Siku zote Yanga hawezi kumkubali mtu wa Simba. Nafikiri naelewa. Simba yuko vizuri. Lolote inaweza ikatokea, ule ni mpira. Na Simba amejiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Ligi yetu ya ndani inaeleweka kwamba kila mtu anajuana. Ile ni timu nyingine na ni timu nyingine. Kwa kufungwa hapa au kutoa draw na Azam au na timu gani, sio source ya kufanya Simba ashindwe kupata matokeo alipokwenda. Kwa hiyo ni mpira na lolote inaweza ikatokea. Lakini mtu wa Yanga yote anaweza kukubali kwamba Simba anaweza akashinda, sababu ni mpinzani wake. Na hawezi kuiongelea Simba mazuri.
Bwana, katikati pale ya uwanja kati ya Jonas Gerard Mkude na Tadeo Lwanga, kwa uwezo ambao umeuonesha, wewe ukipewa nafasi nani aanze katika kikosi cha Simba kwa mchezo wa leo, wewe unampa nani nafasi?
Mimi nampa Tadeo Lwanga.
Kwa nini Tadeo na si Jonas?
Tadeo ni mtu ameonekana kwamba ni mtu yuko makini na anafanya kazi, anakaba muda wote na anaisaidia timu, tofauti na Mkude. Mkude yuko slow. Ni mkabaji mzuri lakini yuko taratibu sana. Mkude hawezi kupambana mechi kama leo, na isitoshe kwanza hakuwa muda mrefu kwenye kosi. Kwa hiyo kwa mechi kama leo mimi nampa nafasi sana Tadeo Lwanga kwa sababu nimemuona mechi zote alizocheza. Ameperform vizuri kabisa na amewasaidia mabeki vizuri na walikuwa na utulivu nyuma.
Wewe ukipewa nafasi ya Mkude na Lwanga, nani acheze leo? Kwa sababu wewe ni shabiki wa Yanga, si ndio? Bila shaka umesema kwamba huiombei mazuri Simba ishinde. Wewe ungempanga nani?
Unajua, sikiza nikwambie mtangazaji. Mpira sio siasa, wala mpira sio hayo mambo tunayosema sisi. Simba wamejazwa chuki. Ndio maana mchukia Mkude. Wewe jiulize, Simba Toka Mkude hajacheza, ile performance ya Simba kutoka nyuma kuamsha kwenda mbele umeiona? Watu wameiona. Tunaongelea soka hapa, tuongelee ushabiki. Simba wakitaka matokeo, Jonas Gerard Mkude lazima wawepo ndani kama wanataka, at least awasaidie. So Lwanga nani? Lwanga nani? Lwanga anajua nini bwana?
Bwana Lwanga anajua nini?
Huyo ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo kama ni mshabiki wa Yanga ana namna yake ya kuzungumza. Ila kwa mimi kwa mtazamo wangu, sababu tunaongea soka na ni mechi ya ugenini, unapanga watu wawili. Lazima mpange Lwanga kama namba 6, namba 8 acheze Mkude. Kwa kuwa Mkude ni mzuri wa pasi, ila sio mzuri wa kukaba. Lwanga ni mzuri sana wa kukaba, sio mzuri sana wa pasi. Kwa hiyo kwa faida ya ugenini kwa Simba, hawa watu ni wote wanapaswa kuanza kwa mechi ya leo.
Wewe unasema kwamba Mkude amepewa nini?
Amepewa hela na Yanga. Kwa hiyo yule hata kama akicheza Simba ni kama mamluki. Kwa hiyo ndio maana Yanga wanaforce Mkude acheze.
Kwa maana wewe yani ukiambiwa kati ya Mkude na Lwanga nani acheze leo?
Anacheza Lwanga kama kawaida. Mkude wakati wake ushaisha. Kwanza ni mamluki.
Bwana, inaonekana mashabiki wa Simba wanamkataa sasa hivi Mkude, wakati yeye ndo alikuwa ndo roho ya Simba. Yeye na yeye ndo star. Yaani yeye star wa Simba, basi waache kumtaja Jonas Gerard Mkude.
Kwenye ustar kuna kitu kimoja kinaitwa nidhamu. Nidhamu na kutambulisha popote pale unapokwenda duniani. Na ili ufanikiwe lazima uwe na nidhamu. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa amekosa nidhamu. Tunaangalia wengi duniani. Kama una kumbukumbu, Alex Ferguson alimpiga kiatu David Beckham. Kwa sababu alikosa nidhamu. Alafu aliambiwa wewe sio mkubwa kuliko Manchester United. Akamuuza wakati Manchester United ikimhitaji sana David Beckham.
Bwana, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Bwana, umewasikia mashabiki wa Simba wanasema kwamba Young Africans nyinyi mmetoa chochote kitu kwa Mkude ili acheze, afu waharibu ili Simba ipoteze.
Wana akili za kushikiwa.